Na wapendwa, neno ambalo tunatembea nalo katika masomo haya ya kibali cha Bwana ni neno la kitabu cha Mwanzo sura ya 39 aya 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 aya 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza. Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ili neno naomba ulibadilishe ili la Yusufu. Weka hapo jina lako, maana lengo letu ni kwamba sote tupate kibali cha Bwana. Tunapomaliza masomo haya, ukitoka hapa uwe na kibali huko unakoelekea, kwenye kazi zako, kwenye familia yako, kwenye kila mahali utakapokuwa, kibali cha Mungu kiwe na wewe. Sifu Yesu Kristo. Tunapaswa kutafuta uso wa Mungu kila wakati. Ni moja ya mambo ambayo yatatusaidia kupata kibali ni kuutafuta uso wa Mungu, tena kwa bidii, tena kwa nguvu, bila kukata tamaa. Tukasoma katika kitabu cha Warumi 15:16, anasema ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, tuko hapa kwa sababu Bwana ametufanya kuwa wahudumu wa injili. Lengo kubwa la Bwana kutufanya tuwe wahudumu wa injili ni kuwasababisha ninyi mpate kibali machoni pa Bwana kwa ajili yake mwenyewe. Lengo la Mungu kuweka kituo hiki, lengo la Mungu kuweka watumishi wake mahali hapa ni kusababisha watu wake wapate kibali na wale ambao wamekosa kibali wapate kibali. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yatakayotusaidia kupata kibali cha Mungu. Moja, imani. Uwe na imani kwa Mungu bila kukata tamaa. Uwe na imani kwa Mungu, umwamini Mungu, umtumainie Mungu, umtegemee Mungu bila kukata tamaa. Angalia kitabu cha Mithali sura ya 16 anzia aya ya 3. Mithali 16 anzia aya 3.
Neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana kazi zako,
Mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
Na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako, mipango yako, maisha yako, njia zako. Mkabidhi Bwana na mawazo yako yatathibitika. Tumsifu Yesu Kristo. Nini nachotaka kusema mahali hapa? Nataka kusema tumtegemee Mungu kila wakati, hata kama hatuoni neema za Mungu, hatuoni baraka za Mungu, lakini wewe jikabidhi kwa Bwana, jiachilie mikononi mwake, kaa mikononi mwake, endelea kumkiri, endelea kumtegemea, endelea kumuomba, omba, omba, omba bila kukata tamaa. Iko saa ya Bwana, kibali cha Mungu kitakujia. Hebu endelea kusoma.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Ndiyo.
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Hata kama kuna watu wabaya ambao wanakuzongazonga sana na unawajua na unajua fulani ni mbaya wangu, tena ni mkatili kweli kweli, tena amekatisha mambo yangu mengi yasiendelee. Nataka nikuambie wewe, endelea kumtumainia Bwana, wala usimwangalie huyo mbaya, kwa sababu huyo mbaya amewekwa na Bwana kwa wakati huo, ili kupitia ubaya wake Mungu aweze kukuinua. Siku moja aseme ya kwamba huyu nilimpiga vita, lakini ameinuka. Afike mahali aseme hakika Mungu wake ni Mungu. Usimwogope mtu mbaya, usilie kwa ajili ya mtu mbaya.
Usipige mayowe kwa ajili ya mtu mbaya. Unapoona mtu mbaya anakuja mbele yako, wewe tumia ubaya wake kama fursa ya kupanda ngazi nyingine. Msifu Yesu Kristo. Mungu amesema amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wabaya unaowaona Mungu ameruhusu wawepo. Kwa nini Mungu ameruhusu wawepo? Anataka akuinue. Unajua hakuna kushinda kama hakuna mashindano. Sijui kama unanielewa. Hakuna ushindi kama hakuna mashindano. Lazima uingie kwenye mashindano, ushindane, ushinde, ndipo ushindi uonekane. Kwa hiyo unapoona wabaya ni washindani wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, mbaya ni mshindani wako. Wacha awepo ili ushindane, ushinde. Shida yetu ni kwamba wabaya wanapotuinukia mara moja, mara mbili, mara tatu, tunakata tamaa, tunamwacha Mungu, na sisi tunaanza kushindana nao kwa akili zetu, kwa nguvu zetu za kibinadamu, kwa kutafuta njia ambazo wala hazimpendezi Mungu. Tunapoteza kibali. Msifu Yesu Kristo. Tunapoteza nini? Kibali cha Bwana. Pambana! Vita imekuja, pambana. Imekuwa kali, pambana, wala usiogope. Hebu endelea kusoma.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Sikiliza, hawa wabaya ni watu wenye kiburi, ni watu wabaya. Sasa wanachotaka, lengo la shetani kuwaleta kwetu ni ili kwamba watuambukizie kiburi chao. Wao ni watu wa kulipa kisasi. Shetani angependa hawa watuudhi tena na tena, ili tufike mahali na sisi tuingie kwenye roho ya kulipa kisasi. Tayari tumepoteza kibali cha Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni nini? Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani asubuhi, kaa kwenye imani mchana, kaa kwenye imani usiku, kaa kwenye imani kwenye giza, kaa kwenye imani kwenye mwanga, kaa kwenye imani kwenye baridi, kaa kwenye imani kwenye jua, kaa kwenye imani wakati wa mateso, kaa kwenye imani wakati wa raha. Mwangalie Mungu, mtegemee Mungu, mtumainie Mungu, mkabidhi yeye njia zako zote na mawazo yako yatathibitika. Sifu Yesu Kristo.